Hata hivyo, tunaanza na taarifa za tanzia, kwani ajali katika barabara ya Narok kuelekea Mai Mahiu usiku wa kuamkia leo imesababisha vifo vya watu wanane. Malori mawili aina ya trela yanadaiwa kusababisha maafa hayo baada ya kugonga matatu, gari aina ya Prado na bodaboda iliyokuwa na abiria wawili. Inasemekana kwamba trela moja lilipasuka gurudumu kabla ya ajali hiyo kutokea.
Jumapili saa 4 usiku katika barabara ya Narok kuelekea Mai Mahiu, trela lililokuwa likielekea Mai Mahiu lilipata itilafu ya gurudumu kupasuka. Tukio hilo lilifanya trela kupoteza mwelekeo na kugonga magari matatu, moja likiwa gari aina ya Premio, matatu ya kampuni ya uchukuzi ya Ena na matatu nyingine ya shirika la Narok Line. Magari yote yakisukumwa nje ya barabara kwa kishindo. Abiria watatu kwenye matatu walipoteza maisha.
Tulikuwa kwa basi ya Ena. Kidogo tu tukaona trailer ilikuwa ni kama ilikuwa ime lose control, ilikuwa inakuja kama imeshika, imekuja na Nissan nyingine ikapita nayo.
Nilikuwa hapo nje, kuna hiyo trailer umeona imeanguka hapo karibu chini ya reli, imepasua mguu kutoka huko juu. Tukasikia mlio wa kupasuka kwa hiyo mguu, nikakimbia kutoka kwa poma, lakini kwanza niliona ni kama inataka kuingia kwa poma, nilikuwa ready kutoroka, lakini nikaona imeanguka.
Inadaiwa trela ya pili iliyokuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi ilipita na kugonga gari moja aina ya Prado pamoja na pikipiki ya abiria kwenye barabara hiyo hiyo. Abiria wawili kwenye Prado walipoteza maisha papo hapo na mmoja kufariki baadaye akipokea matibabu katika hospitali ya Narok, huku abiria wawili wa pikipiki pia wakifariki papo hapo.
Kuna trela mbili zilikuwa zinakimbishana kutoka hapa juu, ni kama walikuwa wanashindana.
Na hii leo asubuhi katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru, ajali tofauti ilitokea na kuwajeruhi abiria wanne waliokimbizwa katika hospitali kuu ya Nairobi. Huku Wakenya wakiendelea na matayarisho ya msimu wa Krismasi, waendeshaji magari wametakiwa kuwa waangalifu barabarani. Raf Wangutusi, Runinga ya Citizen.